Unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda kwa rafiki yangu mara moja.
Goli. Hivi unajua umetutia aibu sana mdogo wangu. Yaani aibu tuliyoiokota sisi. Yaani sidhani kama kuna watu wanapata hata ile nandia ya kututazama sisi hapa mtaani. Mdogo wangu wewe, tulipelekwa shule wawili. Basi sawa, sababu ya mazingira magumu hapa nyumbani. Mimi shule kanishinda. Umebaki wewe shuleni. Nimeondoka hapa nimeenda kupambana kwa ajili yako kusudi wewe usome. Bado ndio umefanya magumu. Mbali na hivyo, mama mwenyewe kaondoka hapa, kaenda kupambana huko. Kusudi hapo usome nyumbani, uje utukomboe baadaye. Umeenda umefanya upumbavu, tumefanya vitu vya ajabu kweli kweli. Haya, hilo tumbo nalipeleka wapi sasa hivi? Yaani tumbo lako hilo hilo. Tulipata msaada, mjomba kaja hapa kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi hapa nyumbani. Bado umemtia aibu, hata yeye mwenyewe kaamua kuondoka. Haya, tuna msaada, msaada unatoka wapi sasa? Naongea na wewe.
Sasa lakini kaka, mimi ndo nishakosea, nisamehe tu.
Ona anapofanana. Nikutazama kama mtu wa maana mwenyewe na macho yake kama goli. Kaka nisamehe tu kama wewe. Yaani hapo cha kufanya tu. Kwa sababu mimi mwenyewe nakuona hapo wenyewe huna akili yoyote. Wewe fanya jioni. Urudi hapa nyumbani. Wewe unaelekea kwa rafiki yako huko? Urudi mapema hapa. Ni hapa nakusubiria, ukishafika unipeleke kwa wewe mwenye mimba. Ikusudi tupate mwafaka. Sasa ili ni mimba nalipeleka wapi? Tumeelewana?
Haya, sawa.
Toka.
Mtaani kwetu ndo penzi la kweli, kila kona vicheko, tabu tunazicheka hivi. Mtaani kwetu hadithi haziishi, leo furaha, kesho drama, lakini tupo pamoja sisi.
Wanasema utanichamba we. Kipenzi hicho unajisoftisha. Ni moja kati ya sifa mliopewa na Mwenyezi Mungu mkazaliwa mkawa nayo, kwamba kwa mambo ya kujimake up mwenyewe bila hata msaidizi. Wanawake hamjambo. Hongera sana mke wangu. Lakini aka sasa umekaacha kanini na wewe? Kapa kanakuharibia show.
Hebu niangalie. Wow. Umependeza sana mke wangu.
Asante.
Nitakuongezea kile kikubwa. Vipi lakini naona mji mzima leo uko peke yako.
Wengine wameenda kwenye mihangaiko yao, wengine wamesafiri, ndio hivyo.
Sasa utakaa mwenyewe au twenzetu wote kwenye kazi?
Aka, shazoea mwenzi.
Wacha wewe. Kwa sababu mhangaikaji nipo. Wanawake bana. Sema mna shida. Halafu waifu. Kuna huyu chumba cha tatu yule nani yule mlokole lokole yule cha Chigero. Jana mzee mwenye nyumba kanifuata hapa kanitoa chemba akaniuliza habari zake. Lakini pia juzi nilivyokumbuka alinipita kule kijiweni akanipungia mkono akiwa na mabegi hivi. Umeelewa? Sasa mimi naye nikamjibu tu alisafiri, alituaga, lakini sina idea kwamba hapa kipindi anatoka ulikuwepo vipi. Mliweza kuwasiliana naye?
Wewe unamuulizia wa nini sasa? Yaani aniage mimi ndugu yake. Shoga yangu yule.
No.
Ha?
Maanza kuchangamka sasa.
Alafu kwa nini umuulizie yeye tu? Hapa unajua Mr. News hayupo. Jessica hayupo. Mbona hujawaulizia? Umuulizie wewe Chachigelo. Unaishi naye gani? Ndugu yako? Siku anakuja alikuambia kwamba nitakuja, ina maana siku ya kuondoka niage mimi. Kwamba utamwambia mmeo naondoka.
Mke wangu.
Wewe usinitake kunichachua asubuhi hii, sawa? Yaani niache kabisa. Maana nyie nimeshaanza kusikia huku mtaani maneno yanazungumzika. Wewe na huyo dada. Kwa hiyo hapa unanithibitishia kweli mna mahusiano nyie. Kwa nini umuulizie?
Mke wangu. Lakini mimi sijamuuliza kwa ubaya. Sijakuulizia kwa ubaya kabisa, ila nimekuulizia tu kujua kama je alikuwa, kwa sababu yote hayo yamesababisha baba mwenye nyumba.
Yaani aniage mimi nimekuuliza ndugu yangu, kwa nini usiwaulizie watu wote, muulizie Chachigelo?
Kwani mke wangu, si ungenijibu tu bana, basi hakukuaga basi kaisha. Hayo yote yanatoka wapi? Maneno yote hayo yanakutoka kivipi sasa?
Usinichefue. Yaani usinitibue asubuhi yote hii. Sitaki uniharibie siku.
Nisha.
Kabisa? Yaani niache. Unakuja hapa unajibebisha, oh baby, sijui nini. Nasema ile romantic leo ya asubuhi asubuhi inatoka wapi? Kumbe una jambo lako. Wewe mpuuzi nini? Hebu uniache huko.
Kwa jinsi ulivyo, nahisi hata hii mimba yako ya kukuzaa wewe ilikuwa na changamoto. Nahisi hizi ndo mimba za utotoni zinazoleta matatizo, mwisho wa siku wanazaliwa watu kama nyie, njiti labda pengine wanazaliwa watoto ambao labda wana shida fulani. Ina maana haiwezekani nimekuuliza tu kwa nia njema tu. Unanisodoa, unanisodoa, unanisodoa kweli?
Unaanza kunichamba kwa ajili ya huyo Chachigelo.
Hapana.
Mimi njiti. Mimba za utotoni.
Ya bana. Nimetoa mfano tu.
Tutawashiana moto sasa hivi.
Basi mama.
Naomba uniache.
Basi mke wangu, mimi huyu hapa. Siwezi hata nikakuuliza.
Niache.
Haya.
Mtaani kwetu ndoto ni nyingi, watoto wakicheza, jua likiwaka, mama anapika uji wa asubuhi, baba anahangaika kutafuta riziki. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Oh, oh. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri. Watoto wakicheza, jua likiwaka, mama anapika uji wa asubuhi, baba anahangaika kutafuta riziki. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Oh, oh. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri.
Umeenjoy?
Kweli?
Kweli.
Mimi nafurahi sana.
Umefurahi? Okay.
Sasa baby, kuna kitu mimi nilikiwaza.
Kitu gani?
Unajua nimepata likizo. Sasa nikawaza kusema kwenye hii likizo, kwa nini usiombe ruhusa na wewe hata wiki moja hivi tukakamilisha jambo letu?
Ruhusa. Okay, nitafanya hivyo, nitaomba ruhusa.
Inabidi ujitahidi ufanye uombe ruhusa alafu tuondoke, kwa sababu nimepata likizo kama mwezi mmoja. Kwa hiyo natamani mwezi huu tuutumie kufanya.
Mambo yetu.
Yeah.
Okay, poa, hakuna shida, nitafanya hivyo kama kwenda kuomba likizo, nitaomba likizo.
Unajua tayari nimedhamiria kwenye hiki.
Okay, sawa, karibu, nakaribisha kwetu.
Asante. Okay.
Mr. News kaja kaniambia kuwa mimi natoka na wewe, eti kaambiwa na Jessica.
Mr. News.
Yaani niache kabisa. Maana nyie nimeshaanza kusikia huku mtaani maneno yanazungumzika. Wewe na huyo dada.
Mbona mambo yote yako wazi kirahisi rahisi namna hii? Au kuna mtu alikuwa anatufuatilia nini? Du. Mr. News, Mr. News, I say. Hapana, mimi sijui kuona mwanaume muongo mbea kama yule. Ni mtu anafuatilia vitu havimuhusu kwa chochote, lakini bado anavifuatilia. Ah, see. Naona kumeanza kuchangamka kwa staili hii. Ili sio la kukalia kimya.
Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini
Ticha, mbona umeniita huku? Kulikoni?
Good. Kama unavyojua mazingira kule nyumbani sio rafiki sana, alafu mimi sitaka watu wajue hicho. Sijui unaelewa. Ndio maana nimekuita huko chemba.
Sasa ndo sehemu kama hii jamani.
Sasa unataka twende wapi Glory?
Aya, nakusikiliza.
Sikiliza. Mimi nimekuleta hapa sitaki mambo yawe mengi. Ndio maana tumekuja hapa wawili tuzungumze tumalize. Sijui unaelewa. Sikia. Mzigo hapa. Tumia vidonge vinne peke yake. Baada ya muda kila kitu kinakuwa sawa.
Vinne tu.
Vinne. Sasa wako ujuzidisha au kupunguza. Baada ya muda kila kitu kinakuwa sawa. Sijui tumeelewana.
Lakini sasa mimi naogopa sasa.
Unaogopa nini Glory? Sikiliza. Wewe nenda fanya kama nilivyokuelekeza. Sawa.
Haya, sawa.
Poa. Kumbuka nilichokuelekeza. Aya, wewe ulivyomaliza kule ukaenda wapi?
Nilienda kwa rafiki yangu mara moja. Nilikuwa nafuatilia masuala ya shule.
Ulivyoharibu shuleni ndio naikumbuka sasa hivi. Sio mbaya. Kama tazifungua hapa.
Naondoka, naelekea kwenye mambo yangu huko. Nikukute nyumbani. Na baada ya hapo tunaondoka kanipeleke kwa wewe mwenye mimba.
Jioni inapoingia baridi ija, viti vya mbao vinajazwa na marafiki, hadithi za jana, mipango ya kesho. Mtaa una pumzi ya upendo na mshikamo.
Glory. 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 Glory.
Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Mtaani kwetu maisha ni hadithi, tunaishi kwa furaha hata tukipitia dhiki. Mtaani kwetu tunacheka na kulia, lakini kesho nzuri tunaamini itafika. Jioni inapoingia baridi ija, viti vya mbao vinajazwa na marafiki, hadithi za jana, mipango ya kesho. Mtaa una pumzi ya upendo na mshikamo. Ha.